Chake Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Awala ninawahusieni pamoja na kihusia nafsi yangu iliyokuwa dhaifu mno katika toa Allah subhanahu wa ta'ala, katika swala la kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo, insha Allahu ta'ala, kwa uweza wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tutakwenda kuzungumzia ama anwani ya khutba inasema al-istiqamatu lisan, yani ulimi kuwa na istiqama, yani kuitumia ulimi yako vizuri, kuielekeza ulimi katika njia ama katika namna iliyokuwa sawa. Fattaqullaha rahimakumullah, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Wasallallahu al-afwa wal afiya, tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kutujalia afya na msamaha kutoka kwake subhanahu wa ta'ala. I'lamu inna lisana jiddun khatir, tufahamu ya kwamba hakika ya ulimi ni kiungo iliyokuwa hatari kabisa. Kiungo ya ulimi ni kiungo ambaye kwamba ni hatari kabisa. Famin khuturatihi anna al-abd, kwa uhatari wake hakika ya mja, asema Allah subhanahu wa ta'ala, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatakuwa ni mwenye kutamka mtu tamko illa ladayhi, illa Allah anasema isipokuwa juu yake kuna raqibun wa atid, ambaye ni malaika amewaweka Allah subhanahu wa ta'ala maalumu, na sio kwa shughuli nyingine. Kazi yao kubwa ni kuchunguza ulimi itasema nini. Ndio Allah akasema, ma yalfidhu min qawlin, haitotamkwa tamko illa ladayhi raqibun atid, illa juu yako raqib na atid watakuwa ni wenye kukusanya maneno yako. Kwa hivyo basi, kama kuna kiungo ambayo ni hatari kabisa, kiungo ambayo unafaa kuichunga kabisa, ni kiungo hii ya ulimi ambayo tutakwenda kuizungumzia kwa upana na urefu insha Allah. Ay muraqibun lahu hadirun lihali, yani malaika wale kwa ulimi watakuwa pamoja na ulimi, watakuwa hadhir, watakuwa ni wenye kusikia ulimi utakuwa ni wenye kusema nini, na itakuwa ni yenye kunukuu katika kitabu chako. Kwa maana hiyo, ulimi ni kiungo ya hatari. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zangu Waislamu, min alkhisali alhamida, ni katika khisali ama ni katika sampuli ya kushukuru, walmaani alfarida allati daa ilaiha alislam, na maana iliyokuwa wazi na yenye kufahamika ambayo Uislamu umekuwa ni wenye kuilingania. Wajaalaha min tamami imani alabd, na Uislamu ukafanya kiungo hiyo ambayo tumesema ni hatari, Uislamu ukafanya ni kiungo ambaye min tamami imani, kwa sababu yake ndiyo imani inakuwa ni yenye kutimia, kwa sababu ya kiungo hicho hicho ambacho ni hatari, na basi kwa sababu ya kiungo hicho ndiyo imani inakuwa ni yenye kutimia. Walmaani alfaridu allati daa ilayha alislam, hii ni maana ambaye ni ya wazi kabisa ambayo Uislamu umekuwa ni wenye kulingania na wenye kuwa wazi, wa sababan linajatihi, na imekuwa ni sababu ya kuweza kuepukika na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ulimi inakuwa ni sababu ya imani ya mtu kutimia. Vile vile ulimi hiyo hiyo inakuwa ni sababu ya kuepukika na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado inaelekea katika ile sababu na inakuwa ni sababu ya kuweza kuepukika kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Istiqamatul lisan, ni kipindi gani itakuwa yenye kukuokoa katika adhabu ya Allah, na ni kipindi gani ambacho hiyo ulimi itakuwa ni yenye kukuangamiza, na ni kipindi gani ulimi hiyo itakuwa ni yenye kufanya wewe kuwa na imani iliyokuwa thabiti.
Wapenzi katika imani, imepokewa katika Musnad Ahmad hadithi ambaye imefanywa katika Musnad Hasan na al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni hadithi anayosimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, asema qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Anas alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yastaqimu imanu 'abdin hatta yastaqimu qalbuhu wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqimu lisanu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yastaqimu imanu 'abdin, haitokuwa ni yenye kusimama imani ya mja, haitokuwa ni yenye kuwa sawa sawa imani ya mja, haitoangaa imani ya mja hatta yastaqimu qalbuhu, mpaka nyoyo yako iwe ni yenye kuelekea, mpaka nyoyo yake ama moyo wake iwe ni yenye kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yastaqimu imanu 'abdin hatta yastaqima qalbuhu, haitosimama imani ya mja, mja hatakuwa na imani ya kisawasawa hadi pale ambapo moyo wako utakuwa ni wenye kusimama. Wala yastaqimu qalbuhu, na moyo wake haitokuwa ni yenye kusimama hatta yastaqimu lisanu, mpaka ulimi wake uwe umesimama. Kusimama tuna maana gani? Yaani ulimi wake uwe ni wenye kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kalbi yake haitomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haitokuwa na ucha Mungu ndani yake hadi pale ulimi yake itakuwa ni yenye kusimama. Hapo tunapata katika hadithi hii, haitosimama imani illa baada ya kuwa ulimi yake itakuwa imekuwa ni yenye kusimama. Na katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, hadithi ambayo inasimuliwa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kaamini siku ya Kiyama, falyakul khairan, aseme jambo iliyokuwa ya khairi, aseme kitu ambacho ni cha khairi, au liyasmut, ama awe ni mwenye kunyamaza. Yule ambaye anamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na anaamini kuwepo kwa siku ya Kiyama, anaamini ya kwamba kesho atakuja kukutana na Mola wake, asema aseme jambo la khairi ama ainyamaze. Falyakul khairan, asema Mtume aseme jambo la khairi, ay anna kalamuhu yakunu khairan idha nataqa wa takallama bil khair, yani katika maneno yake anapokuwa ni mwenye kusema hakuwi ni mwenye kunena isipokuwa neno iliyokuwa ya khairi, hakuwi ni mwenye kutamka isipokuwa kile ambacho atakuwa ni mwenye kutamka, atakuwa ni mwenye kutamka jambo la khairi. Falyakul khairan ndio maana yake. Wa hadha alkhairu yashmilu ma yantiqu bihi allisan mimma yata'atta naf'uhu ila alghayr. Hii ni jambo ambalo ulimi yake itakuwa ni yenye kusema. Aliposema Mtume na aseme jambo la khairi, ina maana ya kwamba anayesema ni nani? Ni ulimi. Mdomo ni usaidizi tu, bali kikosekana ulimi hakuna usemi kwa mtu. Ndio utakuta kuna mtu ana kigugumizi, utakuta kuna mtu hawezi hata akaongea, anakuwa bubu mwingine, lakini ulimi yake upo. Lakini pamoja na hiyo Allah ameshika ulimi wake, hatakuwa ni mwenye kusema. Lakini kwa yule ambaye akapata fursa ya kusema, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, falyaqul khairan, na aseme ya khairi, au liyasmut, ama awe ni mwenye kunyamaza. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam tawajjahna wa nasahna wa amarna, Mtume sallallahu alayhi wasallam alituelekeza akatuambia na akatuwekea wazi, iwapo tutasema tuseme jambo la khairi. Jambo la khairi ni gani? Uwe ni mwenye kutoa nasaha kwa khairi, wa amru bil ma'rufi, uwe ni mwenye kuamrisha mema, wa nahyun anil munkari, uwe ni mwenye kukataza maovu, Na uwe ni mwenye wa min qawli alkhairi, na katika maneno ya khairi, ma nafaahu qasirun ala sahibihi qira'atuhu lilquran, na katika maneno ya khairi ni kumwambia ndugu yako, kumwelekeza ndugu yako katika kufanya mambo ya khairi, kama vile kuswali, kama vile kusoma Qur'ani, kama vile kufanya ibada mbalimbali, kumwelekeza ndugu yako katika hali ile, basi katika hali hiyo utakuwa ni mwenye kuwa kwa kuzungumza khairi. Fa in kana al-abdu la yastati'u qawla al-khair, ikiwa wapo mtu hatakuwa ni mwenye kuwa na uwezo ya kusema jambo la khairi, lazimahu an yakuffa lisanahu ala alqawli shar, yapaswa ama inawajibu juu yake awe ni mwenye kutuliza ulimi yake, usiwe ni wenye kusema chochote, ama awe ni mwenye kuepusha ulimi yake kutokana na kusema jambo ambalo sio la khairi, aepusane ulimi yake kutokana na jambo ya shari. Ama kusema jambo la shari, lianna alkalimatu min ash-shar, ama kalimatu shar, kalima ambayo iko ndani yake kalima ya shari, fayakunu fiha halak, iko ndani yake maangamio, kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal abda la yatakallamu bikalimatin, innal abda la yatakallamu bilkalima min sakhti llahi la yulqa laha balan yahwi biha fi jahannama. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mja atakuwa ni mwenye kusema jambo, mja atakuwa ni mwenye kunena neno, atakuwa ni mwenye kusema, na katika ile aliyoisema itakuwa ni yenye kumweka katika makasiriko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ile neno alilolisema litakuwa ni sababu ya kukasirikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yulqi biha laha balan, yeye hatakuwa ni mwenye kujali katika ile aliyolisema. Yajiona tu amesema tu jambo la kawaida, anaona tu ni jambo la sawa sawa alilolisema, lakini ile jambo likawa ni yenye kusababisha ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yake. Aendelea kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa hili neno lake, yahwi biha fi jahannam, atakuwa ni mwenye kutumbuizwa ndani ya moto wa jahannam kwa ile neno ambalo amelisema. Kwa hiyo huenda ukanena neno. Allah anasema Subhanahu wa Ta'ala, ittalaqawnahu bialsinatikum wa taquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilma wa tahsabunahu hayyina wa huwa 'inda Allahi 'azima. Asema Subhanahu wa Ta'ala, mnapotamka kwa ulimi zenu na mkasema kwa midomo zenu neno ambalo hamna elimu nayo juu yake, neno ambalo pamoja na kusema nyinyi mnalichukulia ni jambo jepesi, Allah anasema Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa 'inda Allahi 'azim. Huenda ile neno ndogo ambalo umelisema ikawa ni nzito zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi neno ndogo ulilolisema ambalo linasababishwa na ulimi ndiyo sababu inaweza kusababisha sakhat ama makasiriko ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwa, min al-umuri al-muayyana ala istiqamati al-lisan, iko mambo muayyana, iko mambo maalumu ambayo twapaswa kujilazimisha kwayo. Iwapo tutajilazimisha kwa hayo mambo, basi tutakuwa ulimi wetu utakuwa ni wenye kupata istiqama. Ya kwanza kabisa, taqwa Allahi ta'ala fil lisani, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na ulimi, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na kutumia ulimi. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Asema Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuita kwa mwito wa iman. Asema Ali radhiyallahu anhu, idha sami'tum nidaa al-iman, iwapo mtasikia mwito wa iman. Yani katika Qur'ani Allah mwenyewe anasema ya ayyuhalladhina amanu, Allah yasema enyi mlioamini, asema far'a sama, basi tega sikio lako, innama huwa amrun yumaru bih, hakika baada ya mwito huo Allah atakuwa ni mwenye kuamrisha jambo, au nahyun yunha an, ama likatazo Allah atakuwa ni mwenye kuikataza.
Asema subhanahu wa ta'ala katika aya hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, muogopeni Mola wenu, muogopeni Mwenyezi Mungu, yani mfanyie kazi yale aliyoleta Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. At-taqwa hiya al-amalu bit-tanzil, taqwa ni kuifanyia kazi yale aliyoleta Allah subhanahu wa ta'ala, yani ni kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal-istidadu bil-yawm ar-rahim, na kujiandaa siku ya kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hii ndio takwa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika aya hii, enyi mlioamini, ittaqullah, muogopeni Mola wenu, waqulu qawlan sadida, na mkisema mseme maneno iliyokuwa ya sawa kabisa, mseme maneno iliyokuwa ya ukweli kabisa. Yuslih lakum a'malakum, kwa kufanya hivyo, kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kusema maneno yaliyokuwa ya mazuri, yuslih lakum a'malakum, Allah atawatengenezea matendo yenu, wayaghfir lakum dhunubakum, na Allah atakuwa ni mwenye kuwasamehe madhambi zenu. Waman yutii llaha wa rasulahu, yule atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, hakika huyo amefanikiwa mafanikio iliyokuwa makubwa kabisa. Ikhwa, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza tumwogope yeye. Baada ya pale tunaposema tuseme maneno ambayo ni ya uzuri kabisa, maneno ambayo ni ya sawa sawa kabisa, maneno ambayo ni ya ukweli kabisa. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza. Asema subhanahu wa ta'ala katika suratul Isra, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzighu bainahum inna ash-shaytana kana lil-insani aduwwan mubina. Asema subhanahu wa ta'ala, wa qul liibadi, ewe Muhammad, waambie waja wangu, waja wake wa Allah subhanahu wa ta'ala ni sisi, sisi ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, qul liibadi wa qul liibadi, waambie waja wangu, yaqulu allati hiya ahsan, wanaposema wawe ni wenye kusema maneno ambayo ni ya uzuri kabisa. Ulimi yako utakaponyanyua wewe ni mwenye kusema, basi sema maneno ambayo ni ya ukweli, maneno ambayo ni ya sawa sawa kabisa. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, inna shaytana, hakika ya shaytani, yanziqu bainahum, anakuwa ni mwenye kuwachochea kati yao. Hakika ya shaytani anakuwa ni mchechezi kati yao, yani kati ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya ulimwengu huu yupo shetani, hayuko kwa kazi nyingine, ako katika hali ya kuchochea kati yetu. Allah anasema inna shaytana yanzighu bainahum, hakika ya shetani anakuwa ni mchochezi kati yao. Inna shaytana, hakika ya shetani, kana lilinsani aduwwan mubina, hakika ya shetani kwa wanadamu amekuwa ni adui ambaye yuko wazi kabisa. Hakika ya shetani amekuwa ni adui wa wazi kabisa. Amma wa min al-umuri al-muayyana ala istiqamati al-lisan, ama katika umuri ambaye ni muayyan inayofanya wewe ulimi yako ikuwe na istiqama, ulimi yako iwe ni yenye kusema ya ukweli. Mahasabatu linsani lilisanihi, ni mja kuhesabu ulimi wake, mja kuweka katika mizani ulimi wake. Kwa vipi? Bimaana anna al-insana idha arada an yatakallam yata'ammal qabla an yatakallam. Hii ina maana ya kwamba mja anapotaka kusema, yani mtu kupima ulimi wake, ina maana anapotaka kusema neno, kabla hajanena neno analotaka kulinena, basi awe ni mwenye kuifikiria. Atafikiria namna gani? Ataiweka mizani vipi? Atakuwa ni mwenye kuipima. Je, maneno haya ninayotaka kuyasema itakuwa na manufaa gani kwangu? Itanifaa vipi? Na uifikirie mbele yake, je, hii maneno ninalolinena itakuwa ina uharibifu kiasi gani? Yani wewe ni mwenye kuipima. Wa idha kana la yufidu amsaka anil kalam, iwapo maneno ile ambayo anataka kulizungumza haina faida, haina manufaa yoyote, amsaka min alkalam, Awe ni mwenye kuacha kunena, asiwe ni mwenye kusema ile neno. Yaani hii ina maana gani? Ninapotaka kusema maneno, unapotaka kusema kitu, fikiria kwanza, hii neno ninalotaka kulisema ina faida gani kwangu mimi kwanza, na pili ina faida gani kwa mujtamaa. Ama hii neno ninalotaka kulitoa ina madhara gani kwangu mimi na itakuwa na madhara gani kwa mujtamaa. Utakapokuwa ni mwenye kupima namna hiyo ulimi yako, utakapokuwa ni mwenye kuweka ulimi yako katika mazingira hiyo, basi ulimi wako utakuwa ni mwenye kupata istiqama. Wa min mahasabati al-abdi lilisani, miongoni mwa njia za mtu kuhesabu nafsi yake, kuhesabu ulimi yake, yani kupima ulimi yake, an ya'lama anna ma baina al-ibadi min huquqin la tuqbal ghufran. Afahamu ya kwamba mja katika kupima ulimi yake, afahamu ya kwamba haki ambayo iko kati yako na kati ya mja itakuwa haina msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Lianna hadha min as-sijli alladhi la yughfar, kwa sababu mambo hayo iko katika usajili ama iko katika daftari, iko katika misururu ya madhambi ambazo hazitokuwa ni zenye kusamehewa. Yaani pamoja na kuchunga ulimi wako, chunga ulimi wako usiwe ni wenye kumfikia ndugu yako, kwa sababu wewe kumzungumzia ndugu yako hii haina msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lianna hiyo imefungamana na kati yako na kati ya mja wako. Makosa ya kati yako na kati ya mja ama Muislamu mwenzako ama awe ni mwanadamu yote mwenzako, haina msamaha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka uliyemkosea msamehe, uliyemsemeza vibaya, uliyemtoa vibaya, uliyemnukuu vibaya, mpaka akusamehe ndio utakuwa ni mwenye kusamehewa. Sio maneno yangu, bali ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema manil muflis atadharuna manil muflis. Ni hadithi ambayo imepokewa na Muslim. Asema atadharuna manil muflis, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwauliza masahaba, atadharuna manil muflis, hivi mnafahamu vipi aliyefilisika ni nani? Hivi mnamuelewa aliyefilisika? Masahaba wakamwambia innal muflisu fina, hakika muflis upande wetu, man la dirhama lahu wala mataa. Wakasema muflis kwa ufahamu wetu ni yule ambaye hana mali na hana pa kulala, huyo ni muflis. Na sisi tunamfahamu vipi aliyefilisika? Katika siku mbili iliyopita tulikuwa na maandamano huko Nairobi. Utasema ya kwamba fulani amepoteza mali kiasi fulani, watu wanakadiria hasara ya mali kiasi fulani, tunasema wale wamefilisika. Lakini Mtume anauliza, hivi mnafahamu muflis ni nani? Mnamuelewa aliyefilisika ni nani? Masahaba wakamjibu kwa ufahamu wao, wakamwambia muflis wetu sisi kwa namna tunavyomwelewa ni yule ambaye hana mali na wala hana pa kulala. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal muflisa min ummati, akasema ya kwamba hakika aliyefilisika siku ya katika umma wangu, mayati yawmal qiyama, ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama bisalatin, atakuja na swala, ameswali kisawasawa, swala tano katika daftari yuko sawa kabisa 100%. Wa salatin, akakuja na swala na akakuja na siyam, amefunga funga zote tena kwa ikhlas, kwa ucha Mungu, anafunga kwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Akakuja siku ya kiyama wa hajjin, akaenda haji tena kwa kumridhisha tu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, akaenda akatufu Baitul Haram, akaenda akasujudu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akasujudu kwa Kaaba na akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini siku ya kiyama tunaambiwa huyu ndio muflis katika umma ya Muhammad. Amekuja na swala, amekuja na siyam na akakuja na haji, katika matendo makubwa ambayo inaangaliwa, katika matendo makubwa ambayo kwa sababu yake watu watakuwa ni wenye kuingia peponi. Huyu atakuja na matendo hayo yote, lakini Mtume anatuambia ni muflis. Lakini Mtume anasema Wayati, atakuja pamoja na hiyo, pamoja na kuwa ameswali swala zote, pamoja na kuwa amefunga funga zote, pamoja na kuwa amehiji hija, ile wajibu iliyokuwa juu yako yote ametimiza, tena kwa ucha Mungu amefanya hayo yote, lakini pamoja na hiyo Mtume anasema wayati waqad shatama hadha, pamoja na hiyo atakuja amemtusi huyu, amemtusi huyu kwa kutumia ulimi wake. Wayati qad shatama hadha wa qadhafa hadha, na akamdharau huyu, huyu amemtusi, huyu amemdharau. Wa akala mala hadha, na huyu mwingine akakula mali yake. Wasafaka dama hadha, akamwaga damu ya huyu. Wadaraba hadha, akampiga huyu siku moja tena akakuja tena amempiga huyo. Wakadhafa hadha, na amempunguzia heshima yake huyu. Fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, atapewa huyu wema wake na huyu atapewa mema aliyoyafanya. Sijui kama tunaifahamu hadithi vizuri. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu aliyefilisika katika umma yake ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama katika matendo mazuri, swala, haji, zaka, saum, yote ameifanya, lakini pamoja na kuwa amefanya matendo hayo yote, anakuja pamoja na hiyo amemtusi huyu, akamwambia yeye yuko hivi, yeye yuko vile. Akakuja tena akamdharau huyu, akaona huyu hali yake ni mbaya, huyu ni mtu ambaye hana maana kabisa, huyu ni muovu. Akakuja kwa huyu, pamoja na hiyo daftari yake imekuja na hayo yote, akakuja akakula mali ya huyu, akakuja akamwaga damu ya huyu. Basi hapo asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila anayekuja na mashtaka yake, aliyemtusi anapewa wema wake, ile wema aliyoitenda, ile swala yake, ile saumu yake, ile haji yake, atapewa yule ambaye aliyemtusi. Aliyemdharau atapewa wema wake. Naam, na aliyekuwa amemwaga damu yake, aliyekula mali yake, wote wanapewa ile wema aliyoitenda, ile swala yake aliyoiswali, ile somu yake aliyefunga, ile haji yake aliyoenda, yote atakuwa ni mwenye kupewa yule. Katika mwisho wa hadithi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa in faniyat hasanatuhu ukhidha khatayahu faturiha alayhi khatayahum faturiha alayhi thumma turiha fi nnar. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, iwapo wema wake itakuwa ni yenye kuisha, mastaka bado yanakuwa mengi, itachukuliwa maovu yao, atapewa yeye na atakuwa ni mwenye kuangushiwa ndani ya moto wa Jahannam. Ikhwa, hayo yote inayopelekea ni ulimi. Ulimi ndio kiongozi wa kiwiliwili yetu. Hii mwili yote ulimi ndio kiongozi. Iwapo ulimi itakuwa ni yenye kuongoka, ulimi itakapookoka, ulimi itakaposimama kisawasawa, basi matendo yote yatakuwa ni ya sawasawa kabisa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsani washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani واشهد ان لا اله الا الله تعظيما لشأنه واشهد ان نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه صلى الله عليه وعلى اله واصحابه واعوانه وسلم تسليما كثيرا اما بعد. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyosema katika khutba yetu ya kwanza, hii mwili yetu tusipochunga ulimi itakuwa ni yenye kutuangamiza mbele ya kesho, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili tuisimamishe ulimi wetu iwe ni ya kisawasawa, yapaswa tumuogope na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwa, wa'lamu anna min akhtari afati lisan, mufahamu ya kwamba katika mambo ambayo ni ya hatari kabisa katika usemi wa ulimi, katika madhambi ambayo yanapitia ulimi, iliyokuwa hatari kabisa, alqawlu ala Allahi bighairi ilm, ni kusema kutokana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya jambo ambalo huna elimu nalo, kuiongelea zaidi, kutoa fatwa mbalimbali.
Na kuwa huna elimu juu ya mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamu hii ni katika mambo ya hatari. Wa hadha waqi'un kathiri min majalisi an-nas al-yawm, hii ni mambo ambayo yanaonekana katika vikao vingi vya zama hizi. Utakuta watu wanakaa wanajadili hukumu miongoni mwa hukumu ya dini pasi na kuwa elimu nayo, pasi na kuwa dalili yoyote anayestadili kwayo, pasi na kuwa hastadili kwa qala Allah wala qala Rasul. Utakuta mtu anakuwa ni mwenye kupanyuka, mwenye kuongea ovyo ovyo kuhusiana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamu hii ni katika madhambi ambayo ni ya hatari kabisa. Watasma'u alqawlu ala Allah bila dalilin wala burhanin, wallahu ta'ala yaqul, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul A'raf, qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wama batan wal ithma wal baghi bighayri alhaq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, qul innama harrama rabbi alfawahish, waambie we Muhammad, hakika ya Mola wenu ameharamisha mambo machafu. Allah ameharamisha kuingia katika mambo machafu, kusema mambo ambayo ni machafu kabisa. Ma dhahara minha wa ma batan, iliyodhihirika katika machafu na iliyokuwa fiche. Unachokificha katika machafu na unachodhihirisha, waambie ya kwamba Allah ameharamisha hiyo. Walithma, na Allah ameharamisha madhambi, kutenda maovu. Walbaghi bighairi alhaqi, na kutoka katika chini ya taa ya uongozi ama kutoka chini ya uongozi ama kiongozi pasi na kuwa na haki ya kisawasawa ambayo inakuelekeza wewe kutoka katika hali hiyo. Wa an tushriku billahi, asema Allah subhanahu wa ta'ala, na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ma lam yunazzil bihi sultana, kwa jambo ambalo hakulizungumzia ama hakuliteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, yani kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo ambalo hahusiki subhanahu wa ta'ala. Unasema jambo kisha anasema ni Mungu alisema, ni Allah alisema hivi. Wajua Mungu alisema hivi na hakusema Allah subhanahu wa ta'ala. Ma anzala Allahu biha min sultan, hakuisema Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akaendelea kusema wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, ni mseme jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala, ama mseme kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ma la ta'lamuna, jambo ambalo hamulijui, haulijui, huna elimu nayo. Huwezi ukasema mimi sijui. Usionekane mjinga, usionekane wewe jahil, wewe usionekane wewe si Muislamu, wewe unapanyuka tu, unakuwa ni mwenye kusema jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hakulisema, unasema ni Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mwenye kusema. Ama mfahamu ya kwamba ulimi zetu zitakuwa ni yenye kutuangamiza. Ulimi zetu ndizo za kutuweka katika moto wa Jahannam. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya sahaba kumuuliza, alipokuwa akiuliza sahaba ridwanullahi alayhi, ya Rasulullah, hivi mtu atakuwa ni mwenye kuwekwa katika moto wa Jahannam kwa maneno ambayo ninayosema? Kwa neno tu nimesema ya Rasulullah, mimi nitawekwa katika moto wa Jahannam. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahal yakubbu an-nasu ala manaqirihim illa bihasaidi alsinatihim. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi unadhania watu wanatumbukizwa ndani ya moto wa Jahannam isipokuwa kwa aliyosema ulimi yao ama kwa yale ambayo waliyopitia ndimi zao? Unadhani watu hawawekwi ndani ya moto wa Jahannam kwa hilo? Hakika sababu nyingi na kubwa kabisa inakuwa yenye kuweka mtu katika moto wa Jahannam ni ulimi zetu. Ikhwa, tukimalizia khutba yetu, inasemekana ya kwamba palikuwa na mtu mmoja. Huyu mtu alikuwa na mke wake na mtoto mmoja. Katika maisha yake amejaliwa tu kuwa na mtoto huyo huyo mmoja peke yake.
Huyu mtu kila akitoka akienda kazini akirudi anakuta mke wake anastighfari tu, astaghfirullah astaghfirullah, anavuta tasbihi tu, anavuta nyiradi mke wake. Akamuuliza, mke wangu nini mbaya? Mbona istighfar yako mingi sana? Usiku akiamka mke wake astaghfirullah astaghfirullah. Akamuuliza, vipi mke wangu? Akamwambia, hayo mambo hayakuhusu. Mimi na istighfar yangu hiyo ni mambo yangu peke yangu, hainihusu, ni kati yangu na ya Mungu yangu peke yake. Yule mzee akaenda kwa mtoto wake akamwambia, kijana yangu, ana nini mama yako? Kila nikitoka nikirudi, yeye ni istighfar mdomoni, yeye ni astaghfirullah astaghfirullah, ana nini mama yako? Na akamwambia, baba, mimi sijui, nami namuona vile vile. Akamwambia, kijana wangu, lazima tufanye jambo. Wewe usiku anapenda kufanya istighfar, so lazima tufanye mambo tujue siri ya huyu mama yako ni nini ya kufanya istighfari kwa wingi hivi. Kijana akasema sawa. Akamtuma kijana aende akatafute njia ya kutoa ile siri. Ilipofika usiku, kijana akavaa nguo nyeusi ambaye inamfunika kuanzia kichwa hadi chini yake, nguo ambayo imemsitiri kabisa na ni nyeusi. Usiku ambaye ni wa manane, akamkujia mama yake yule kijana. Mama akamuuliza, wewe nani? Akamwambia, qala ana malakul maut. Akamwambia, mimi ni malakul maut. Wajitu li'arifa ma bika, nimekuja nijue tatizo lako ni nini. Yaani huyo kijana alivyovaa anakuja kwa mama, mama anauliza wewe nani? Akamwambia mimi ni malakul maut. Kwa vile amejifunika hawezi jua huyu ni nani. Akamwambia mimi ni malakul maut. Sasa wewe mwenyewe ulikuwa katika istighfar. Malakul maut akamwambia jitu li'arifa ma biki, nimekuja nijue ni mambo gani yanakusibu, nimekuja tu kujua tatizo lako. Wewe umefanya istighfari kwa muda, alafu malaika akuje akwambie mimi sikukuja kuchukua mauti, sikukuja kuchukua roho yako, lakini nakuja kujua nini shida yako ni nini. Nimekuja kujua shida yako ni nini. Si unatapika yote? Mama akamwambia, qalat lahu ana kuntu zawji. Yule mama akamwambia mimi nimemdhulumu mume wangu. Sasa anamhadithia kijana ambaye amejifanya malakul maut. Akamwambia ana kuntu zawji, mimi nimemkhini mume wangu. Wa waladtu tiflu ma'a rajulin akhar, nimezaa mtoto na mwanaume mwingine. Naam, kijana anahadithiwa sasa na mama ile kitu ambacho imemfanya afanye istighfari kwa wingi. Akamwambia mimi nimemkhini mume wangu kwa sababu nimezaa mtoto na mwanamume mwingine. Wa zawji yadhunnu anna tifla ibnahu, na mume wangu anadhani huyo mtoto ni wake. Mtoto anayehadithiwa ni nani? Ni yeye. Kijana alipotoka hapo akaelekea kwa baba yake. Baba akamuulizaje? Saala hal arafta shay'an? Akamuuliza kijana yangu, vipi, umefahamu kitu kutoka kwake? Qala al-ibnu, kijana akamwambia dhahabna anha au dhahabna indaha malaika warajana abna al-haram. Kijana akamwambia tulienda kwake tukiwa malaika, lakini tumerudi sisi tukiwa ni mtoto wa haramu. Hii ina mafungamano gani na maudhui ya khutba yetu? Ni juu yako wewe uliye hapo chini ufikirie ina mafungamano gani na khutba yetu. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin bada bihi bi nafsihi wa thana bi malaikatihi qudsi wa thalatha bikum ayyuha almu'minuna haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم أعز الخلفاء الأربعة الكرام حماة الإسلام خليفة أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وعلي وأبي السبطين وعن جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وعلي كلمة الحق والإيمان والدين وقوي شوكة الإسلام وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين، وأهلك الكفرة مع أعداء الله والمسلمين والإسلام يا ذا الجلال والإكرام. وصدر آية وأصل آية في الأقوال والأفعال، واهدي ملا رأيت واهدي إلى ما في صلاح المسلمين والإسلام، وبلغ المسلمين من خير الدارين ما يرجون. اللهم أجب دعانا وأصلح أحوالنا واجعلنا لديك من المقربين، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع الدعاء يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله والله أعلم وما تصنعون. وأقيموا الصلاة.